Inatoka wapi? Na sio kutoka wapi tu, ina kusudi gani? Tunaona somo linavyoeleza au neno la Mungu linavyoeleza, Shetani akamshawishi Daudi kuhesabu watu. Inatakiwa ujiulize dada, huu msukumo ulionao ni wa wapi? Unatoka wapi? Na unataka kutimiza nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna msukumo ambao uko nao, huo msukumo unatoka wapi? Na ndani ya huo msukumo ni kitu gani ambacho kinataka kutimiza? Bwana Yesu asifiwe sana. Inaweza ikawa kuna jambo limetokea katika maisha yako, ikawa ni ushawishi wa shetani, kama shetani alivyomshawishi Daudi kuhesabu watu nje na maagizo ya Mungu. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina sana na ubarikiwe. Sasa leo kuna vita ambayo uko nayo, leo kuna mapigano ambayo uko nayo, leo kuna vifungo ambavyo uko nayo, lakini inaweza ikawa ni kuna msukumo fulani, kuna ushawishi fulani ulishawahi kutokea huko nyuma, ukaingia kwenye mitego ya haraka haraka na ukuweza kuelewa, natoka umeingia kwenye yale mahusiano ya haraka haraka yalikuwa yanalenga hatima ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe. Ni kitu gani kilikusukuma kwa haraka haraka kuanzisha hicho unachokifanya? Haikupita wala kutafakari wala muda wa kufikiria wala muda wa kumuuliza Mungu. Ukishangaa tayari kuna mahali umeweka mtaji, na toka umeanza kufanya ile kazi au ile biashara, hakuna hatua yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe. Nisikilize, kuna msukumo unakusukuma kufanya vitu vya haraka haraka. Uliza huo msukumo unatoka wapi na kusudi lake nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema wanaoamini hawafanyi haraka. Hilo ni neno. Wanaoamini hawafanyi haraka. Mojawapo ya standard ya imani ya Yesu Kristo ni kwamba imani huwaga hainaga haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Imani huwa haimsukumaki mtu kufanya mambo kwa haraka. Huwezi kupata imani ambayo itakwambia fanya haraka, fanya haraka kitu hichi, usipofanya hichi kitu kitatokea, hichi kitu kitafanyika. Hiyo sio imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Hebu sema ee Bwana Yesu. Sema tena ee Bwana Yesu, ninakataa kila aina ya misukumo inayonisukuma kufanya vitu kwa haraka, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema ee Bwana Yesu, ninategua kila msukumo wa kipepo uliokuwa ndani yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni presha kutoka kwa Ibilisi inayokusukuma fanya hichi kwa haraka. Usipofanya hichi kwa haraka, kuna hichi kitatokea. Ni presha inayotoka kwa Ibilisi. Mungu huwaga anakupa muda, muda kusukuma kwa haraka, huwaga anakupa muda, anakusubiri. Na ndio sababu Mungu wako ni mjanja sana. Mungu akitaka ufanye kitu miaka 5 ijayo, anakupa wito sahihi kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Akitaka ufanye kitu miaka 10 ijayo, anakupa nafasi muda huu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni wito wa kitumishi, anakupa nafasi muda huu kwanza. Anajua hapo katikati ufanye makosa, ujiandae. Bwana Yesu asifiwe. Anaelewa katika wito anaokupa, anaelewa katika njia anayokuelekeza miaka 10 inayokuja, anakuandaa hapa katikati, akielewa ya kwamba hapa katikati kuna mambo ya kurekebisha. Anajua lazima kuna vitu utafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kufika miaka 10 inayokuja ambayo ndio atakusimamisha. Kwa hiyo anapokuita katika wito wa kiutumishi, anapokuita katika wito Lazima kuandae sasa hivi. Hawezi kukusukuma kwa haraka haraka. Leo hii utoe pepo, leo hii uombe na watu wapone. No, anakuandaa sasa hivi. Bwana Yesu asaidie sana. Anaelewa hapa katikati lazima utavuruga. Bwana Yesu asaidie sana. Na watu wananielewa vizuri. Kwa hiyo Mungu akikuita huwa anakupa muda. Mungu akikuongoza jambo huwa anakupa muda, akusukumi ufanye kwa haraka. Sema amina, ubarikiwe. Sema ee Bwana Yesu, nakataa leo kila msukumo wa shetani ulioko ndani yangu. Sema amina, ubarikiwe. Ambaye Mungu anataka mtumie miaka 5 ijayo, tayari sasa amekupa wito, anakupa wito. Haimaanishi wito huo ni wa kesho. Bwana Yesu asifiwe. Haimaanishi wito huo ni ya mwezi unaokuja. Huo wito ni wa miaka 10 inayokuja, ndio utaanza kusimama, ndio utaanza kujulikana. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe. Mgeukia neighbor, mwambie msukumo uliokuwa nao ndani yako ni wa namna gani na matokeo yake nini? Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema ee Bwana Yesu, nakataa leo kila shetani yoyote anayenisukuma kuelekea mabaya kwa jina la Yesu anasaidia. Kwa hiyo Mungu anapokutuma jambo, anapokuelekeza kwenye wito, huwa anakupa muda wa kujiandaa, wa kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini adui akitaka kitu, anataka akwambie saa hiyo hiyo na ufanye saa hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni hiyo hiyo, ni saa hiyo hiyo. Kwa hiyo mara nyingi nguvu za giza zinakusukuma na zinakusukuma kwa nguvu uache kazi. Bwana Yesu asifiwe. Unashangaa tu unasukumwa kuacha kazi, na wala hutaki ushauri wa namna yote, wala hutaki maelekezo ya namna yote, wala ukae ukajiuliza hii nafasi inayotaka kuiachia matokeo yake ni nini na hasara zake ni nini huku nakoelekea. Bwana Yesu asifiwe. Unasukumwa kuacha ile biashara ambayo unaifanya kwa haraka, kwa sababu kuna vitu vimetokea hapo mbele vimekukwaza, vimekuletea shida. Unapaswa kuelewa ya kwamba kuna vitu inatakiwa uvipe muda. Bwana Yesu atusaidie. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Uza nyumba yako. Hizi nguvu za giza zinazokusukuma hazihitaji ushauri, hazitaki ushauri juu ya mume wako, juu ya mke wako, hazitaki ushauri juu ya kile unachokifanya. Zinakusaulisha hata wale watu wa karibu ambao wana nia njema na wewe katika maisha yako. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Zinakusukuma kwa nguvu, ingia kwenye mahusiano haya haraka haraka, wala usiwape watu muda. Usimwambie hata kuhani wako. Ukimweleza tu juu ya mahusiano haya atakataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo unashangaa zinakusukuma, zinakupa miemko ya haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna vitu vya namna hiyo ndani yako, uelewe kabisa huo sio msukumo kutoka kwa Mungu. Huo ni msukumo wa nguvu za giza na kuna kitu kinalenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akikuandaa kuwa mume wa mtu fulani, kuwa mke wa mtu fulani, na huyo mume ni kutoka kwake na huyo mke ni kutoka kwake, huwa anakupa muda, kuna ishara zake. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema ee Bwana Yesu. Sema ee Bwana Yesu, nakataa leo kila roho ya giza inayonisukuma kufanya kwa haraka kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu akusaidie sana. Sijui kuna watu wanaelewa vizuri hapa. Tena shetani akisimama juu ya Israeli Akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli. Shetani ana ushawishi wa ajabu sana, na ukaona ni wewe, lakini tayari umetegwa katika kitu fulani. Rudia pale lile andiko uweze kuelewa vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema, e Bwana Yesu, leo natoka kwenye mitego ya shetani iliyonisukuma. Soma.
Nitasoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 21 na mstari wake wa kwanza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tena shetani akasimama juu ya Israeli
Tena shetani akasimama juu ya Israeli
akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli.
akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli nje ya mpango wa Mungu.
Amina.
Akamshawishi Daudi. Huyo ni nani? Ni shetani. Akamshawishi Daudi, akamsukuma Daudi kuhesabu watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo zinakushawishi, na kuna watu ambao wako hapa, mateso yanayopitia yaliingilia wapi? Hii ni roho iliingilia wapi? Ni kwa sababu ulianguka katika msukumo wake. Kwa hiyo ukafanya kitu kwa msukumo ambao haujui umetoka wapi. Matokeo yake leo unajuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Matokeo yake leo una alama. Matokeo yake leo huwezi kusogea. Matokeo yake leo hii hutaki kusikia watu fulani kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu. Nakataa kila msukumo wa kipepo ulioko ndani yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Pe Yesu mikono yako yenye nguvu. Nisikilize, mtu wa miliki ya Mungu, uzao mteule, mtu wa miliki ya Mungu, inatakiwa uwe makini sana. Wewe ni mkurugenzi fulani, wewe ni bosi fulani, kuna kitu kinakusukuma katika ofisi yako, kuna kitu kinakusukuma. Kuna watu ambao wanapewa hekima za kishetani ambazo ndani yao zimebeba risasi za uuaji juu ya watu wanaowazunguka, kwa sababu wao wamepewa nafasi katika mazingira fulani. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Na akatumia hekima isiyokuwa sahihi ya kuangamiza ambaye anamzunguka pale kulingana na udhaifu aliokuwa nao au namna ya madaraka ambayo alikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo Ibilisi anaweza akakusukuma katika nafasi ambayo uko nayo, katika ukurugenzi ambao uko nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Ukashangaa wote waliokuzunguka katika nafasi ile hawakupendi hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika maneno yako inatakiwa uwe makini, katika maamuzi yako inatakiwa uwe makini, katika kupenda kwako inatakiwa uwe makini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema kila msukumo wa nguvu za giza unaokuja kwenye maisha yangu na ukataa leo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema na upinga leo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema na uondoa leo kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa Yesu mikono yako yenye nguvu. Kuna watu wako hapa wamekaa hapa, wao ni mashahidi kabisa, ni mashahidi wa maisha yao na wanaelewa hichi kitu ambacho ninakizungumza. Kuna watu walisukumwa kwenye mahusiano, leo hii wanajuta. Bwana Yesu asifiwe. Ni mahusiano ya haraka yalikuja, leo huko hapo kwenye kiti unajuta kabisa, hutaki kusikia swala la mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Zimesukuma wamama wengi sana hapa walipo na hata nje hapa kwenye riba, kiasi kwamba hauna amani kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Hauna furaha Kwenye hiyo riba, na unajua kuna kitu nyuma yake, ni shetani moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Ni hela ambayo inaitwa hela ya riba. Bwana Yesu asifiwe. Sema e Bwana Yesu, kila msukumo wa nguvu za giza kwenye maisha yangu leo na ukataa, leo na ufuta, leo na uangamiza, leo na uondoa kwa jina la Yesu aliye hai. Pe Yesu tena mikono yako, chapa chapa tena mikono yako kwa Yesu Kristo. Sema e Bwana Yesu, kila msukumo wa nguvu za giza na ukataa ndani ya maisha yangu, kila msukumo wa haraka haraka na utoa ndani ya moyo wangu. Uko tayari? Uko tayari? Yesu leo akusaidie sana. Yesu leo akuongoze sana. Yesu leo aachilie neno lake, uwepo wake ukae ndani yako, na ule uwepo wa kipepo utoke, na ule uwepo wa giza utoke, na ile nguvu ya haraka haraka inayokushawishi itoke. Maandiko yanasema shetani akamshawishi Daudi kwenda kuhesabu wana wa Israeli. Yesu asifiwe. Kuna mahali shetani anaweza akakushawishi, nguvu za giza zinaweza zikakushawishi ukaingia katika mitego yake. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu, natoka kwenye mitego ya shetani, natoka kwenye nguvu ya shetani, natoka kwenye hila ya shetani, natoka kwenye mahangaiko ya shetani. Bwana Yesu leo nisaidie. Amen. Fikiria ni nini kinachokusukuma. Utakuta kuna kitu kilikusukuma, na hiki kitu kilichokuwa kinakusukuma kinatengeneza mazingira upate kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kinakusukuma, nenda nenda kwa haraka, nenda kwa halafu wakati hii nguvu ya giza inakusukuma, inakutengenezea mazingira ya kupata kile kitu kwa haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili upate hichi kitu kwa haraka haraka, kinakuletea kitu cha thamani na unapigwa upofu na fikra kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuna watu wanaonielewa vizuri. Sema Yesu nisaidie leo. Sema Yesu nisaidie leo. Sema Yesu nisaidie leo. Sema Yesu nisaidie leo. Leo kuna giza zitakuachia kwenye maisha yako. Uko tayari au uko tayari? Kuna watu hapa ninapoongea wamelia kwa staili hiyo, wamefilisika kwa staili hiyo, wameharibikiwa kwa staili hiyo, kutokana na misukumo ya nguvu za giza. Jiangalie, wewe jiangalie mwenyewe hapo, angalia kabisa ndani yako hapo ulipokaa. Kiukweli kabisa, hela ya riba unapolipa haulipi kwa amani hata kidogo. Yaani unalipa unaona kabisa hapa naibiwa. Wewe jiangalie, lakini hauna jinsi kwa sababu ulisukumwa. Unaipeleka, unaona hapa ninaibiwa, kweli hapa ninaibiwa kabisa hivi, lakini hauna jinsi kwa sababu ni nguvu za giza zimekusukuma. Ogopa hela ya riba. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe. Unapigwa upofu na unajikuta ufanyi chochote, yaani umesimama na umeingia kwenye matatizo zaidi, ila naona kama umetatua tatizo, kumbe leo umeingia kwenye tatizo zaidi. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo ninafuta kila alama ya shetani aliyoniwekea ndani yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Ndio hii ambayo imefanyika kwa Daudi. Adui akamsukuma, ana uwezo akakusukuma katika uzinzi, akakusukuma katika hisia zako, kana kwamba usipompata huyu dada utakufa saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Usipompata huyu, kesho atachukuliwa na mwingine. Sema amina, ubarikiwe. Sinakutengenezea ushawishi wa ajabu.
Sema amina, ubarikiwe. Usipokazana na huyu mkaka, wewe hautakaa uolewake tena, wewe hautakaa upatake mchumba kama huyu tena. Sina kusukuma. Sema amina, ubarikiwe. Yaani unakutana naye leo hii, kichwa kinaweuka, fahamu zinaweuka. Ogopa mahusiano ambayo napewa unashindwa kueleza mzazi wako au jamii inayokuzunguka. Sema amina, ubarikiwe sana. Alafu ndani yake akawa na convince power ambayo hata hutaki kusikiliza mzazi, hata hutaki kusikiliza baba, hata hutaki kusikiliza mama. Angalia sana hayo mahusiano. Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kuna msukumo ambao unaingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Unashangaa, unamwambia mama yako, ni bora mimi unikate kichwa, lakini siwezi kuachana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Usipo mchukua huyu, usipokubali kwenda naye huyu, atachukuliwa na mtu mwingine. Kubwa kwa mtu mwenye ukoo wao walishaua wao ni wauaji. Bwana Yesu asifiwe. Ili kusimisha ile hatima yako. Ndio maana unakutana na watu ambao tayari wao kabla ya kuolewa kwao walikuwa ni watu wa kujishughulisha sana, kabla ya kuoa kwao walikuwa ni watu wa kufanikiwa sana, lakini toka anaingia kuolewa katika mahali ile, kila kitu chake kinakufa. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo nakataa kila roho yoyote inayonisukuma kwa haraka kwa jina la Yesu aliye hai. Sema nategua mtego wa shetani uliowahi kunisukuma kwa haraka kwenye mahusiano, kwenye biashara, kwenye kazi, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Ogopa sana mtu anayekuja mbele yako akakwambia kuna biashara inatakiwa tufanye kesho, na kesho kutwa tunapata faida ya haraka haraka. Tafadhali acha. Kuna mahali pabaya unapeleka. Mungu akikuinua huwa anakupa muda. Sema amina, ubarikiwe. Anakupa muda, hakuna mafanikio ya haraka haraka. Penda, tengeneza hela ambayo ina misingi. Bwana Yesu asifiwe. Tajiri wa miaka 10 inayokuja hawezi kuwa tajiri leo. Leo anaanza misingi, pesa yake ataanza kuanza kuiona vizuri iliyojaa mwaka wa 11 na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe. Mtu yoyote mwenye mafanikio makubwa ambayo ni yanadumu hajayapata kwa haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Usipende misukumo ya haraka haraka, usipende maamuzi ya haraka haraka. Kuna watu unawaona wamefanikiwa sasa hivi, usitamani mafanikio yao, tamani na maumivu yao. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu wamepitia maamuzi magumu sana, wamepitia matatizo magumu sana, mpaka wakaona mafanikio, mpaka wakaona mahusiano, mpaka wakaona matokeo. Sema amina, ubarikiwe. Sema nakataa kila msukumo wa kishetani ambao unakuja mbele yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo nguvu za giza zinashawishi. Wewe angalia watu wanaopata hela kwa haraka, wewe wape muda. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Hela zao ni za muda, za yule anayesota unaona anaendelea kuishi, anaendelea taratibu, sababu pesa yake ina misingi na bajeti zimekueleweka, lakini ile papa haina muda, kuna msukumo nyuma yake wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zinaweza zikakusukuma ukafanya kitu ambacho kitakuachia alama mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Sema ale Bwana Yesu, ninaomba unisaidie. Hebu jaribu.
Chafu au ni kitu gani kinachonisukuma? Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu, leo nisaidie kutoka kufanya maamuzi ya haraka kwa jina la Yesu. Sema leo Yesu nisaidie kutoka kufanya maamuzi ya haraka kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Sema amina na utaendelea. Kwa hiyo kabla ya kufanya kitu, fikiri jambo kabla ya kutenda. Mpe Mungu muda kama anavyokupa muda. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuhitaji miamko ya haraka haraka, mafanikio ya haraka haraka. Nani alikwambia kuna mafanikio ya haraka haraka? Sasa jiulize, ni kwa nini leo hii unakutana na misukumo ya haraka haraka? Fanya hichi, fanya hichi, usipofanya hichi hautapata hichi, hautaendelea na hichi. Jiulize vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali pabaya nguvu za giza zinataka kukuweka. Kuna mahali pabaya nguvu za giza zinataka kumaliza ile hatima ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema tujifunze kushukuru kwa kila jambo. Jifunze kushukuru kwa kila jambo. Jifunze kumwambia Mungu asante kwa kila jambo. Mungu anajua wewe ni wamiliki ya kwake, sio wamiliki ya shetani. Kwa hiyo anapokuandaa katika mazingira ya kufanikisha maisha yako, lazima kujenge katika misingi yake ambayo hata njiani utakutana na vita, lakini unajua nitafika. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo nguvu za giza zinaweza zikakutamanisha vitu fulani, zinaweza zikakusukuma kwenye mahusiano fulani ya haraka haraka, na mwisho wa siku zinazokuja, kesho yako ikawa ina alama, kesho yako ikawa ina maumivu, kesho yako ikawa ni ya matatizo, kesho yako ikawa ni ya majuto, kwa sababu una misukumo isiyo ya kawaida katikati. Sasa kuna wakati mwingine unachelewa kupata kitu ambacho unachotaka kukipata. Usilaumu, ushukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sema leo, Yesu nitoe kwenye misukumo mibaya ya mizimu ya kwetu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema ee Bwana Yesu, leo nitoe kwenye misukumo mibaya ya mizimu ya kwetu. Sema ee Bwana Yesu, leo natoka kwenye misukumo ambayo ni mitego ya giza kwa jina la Yesu aliye hai. Sema ee Bwana Yesu, leo naondoka kwenye misukumo mibaya ambayo ni mitego ya uchawi kwa jina la Yesu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina yenye nguvu. Mpokee Yesu jina lake. Uko tayari au uko tayari? Sema ee Bwana Yesu, leo natoka kwenye misukumo ya nguvu za giza kwa jina la Yesu aliye hai. Sema leo natoka kwenye misukumo ya roho chafu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo utashangazi na kusukuma, toka kwenye hiyo ndoa, toka haraka haraka. Na wakati zinaongea na wewe, hazikupi nafasi hata ya kutafakari. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe. Na zilivyo za ajabu kabisa, ninakwambia wewe ondoka, acha na hicho kitoto kichanga hapo kitandani, wewe nenda. Na kwa sababu zimekamata na ule moyo wako, unashangaa unaondoka na unaacha mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Halafu unaenda unaanza kusema nimemweza. Hamjamweza, umejiweza. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kuacha mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe. Lazima yeye ndio awang'ang'anie. Lakini ukiona kuna shamkupe tu anaondoka na kuambia ninamwachia Mungu, ninamwachia.
Ujue naye ana shida ndani yake, naye ana nguvu za giza ndani yake, hana moyo wa huruma hata kwa kichanga, sababu shetani amempa roho ya jiwe. Sema amina, ubarikiwe. Amemtengenezea roho ya jiwe ya kutokuelewa, ya kutokutambua. Miezi 9. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna maamuzi mengine unayoyafanya sio ya kawaida, ni misukumo ya mashetani, ni misukumo ya nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanaelewa siku ya leo? Na wewe kuna misukumo ambayo uko nayo hapa. Ukipata tu pesa, kuna misukumo inakusukuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Safiri, nenda mahali fulani, kuna misukumo inakusukuma. Nenda hoteli fulani, usema amina, ubarikiwe sana. Kuna misukumo inakusukuma. Nenda kanunue gauni la rangi moja, wakati mtoto anadaiwa ada. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe. Ukipata tu hela, kichwa kinaweuka, kinasukumwa. Nenda kwenye mashamba huko. Bwana Yesu asifiwe. Unahama mjini haraka haraka, unaingia kijijini. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe. Cha maana ukiangalia kule unakoenda kufanya hakuna kitu. Zaidi zaidi unawakuta walio kijijini wana maendeleo zaidi yako wewe. Kwa hiyo una msukumo unaokusukuma uende kule, waone tu kiatu ulichonunua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapata pesa zinakusukuma kutoka nje ya nyumba yako kwenda hoteli. Bwana Yesu asifiwe. Zinakusukuma, zinakushawishi kwa sababu kuna kitu zinalenga, zinakushawishi ukatumia na marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe. Hazikuruhusu hata wanunulie watoto wako hata kuku 20,000 mkakaa nyumbani, watoto wafurahie, waseme baba ameleta kitu, wakufurahie, ndio mlango wa mafanikio ufunguke, kwa sababu kuna watoto wamefurahi, kuna watoto ndani ya nyumba yako wakifurahi kwa kile ambacho umekifanya, kuna Mungu anakufungulia milango zaidi. Sema amina, ubarikiwe. Sasa zenyewe zinakuwahi, kile cha watoto zinakusukuma, unaenda kusherehekea na marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kinalenga nini? Kinazuia amani yako wewe na watoto, kinakuwekea mipaka wewe na watoto. Sijui kuna watu wananielewa. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kuna watu wanaelewa vizuri. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu, natoka kwenye hii roho ya giza inayonisukuma kwa haraka haraka kufanya ambayo sio, kwa jina la Yesu aliye. Unashangaa upo katika kazi yako kuanzia asubuhi uko salama tu, mauzo hujapata, yakishaingia mauzo tu saa 8 zinakusukuma jioni, shwari nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ratiba ulikuwa inafika saa 9 tunasema na wewe ukifunga tu, ishia pale karibia na jirani, ishia kwenye ile ghorofa ni karibia. Lakini hiyo ratiba ulikuwa hauna nayo hata asubuhi utoke nyumbani, wala hiyo wazo ulikuwa huna. Sema amina, ubarikiwe. Unashangaa ulikuwa na plani ya kupeleka tofali mbili tatu. Bwana Yesu asifiwe. Unaishia pale pale jirani, tofali zinaishia pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo zinakuachia alama mbaya, zinakuachia majuto. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Wangapi wanaelewa? Kwa hiyo nguvu za giza zinasukuma, zinakusukuma, zinakushawishi. Shetani akamshawishi Daudi kuhesabu Israeli. Kuna watu wananielewa vizuri. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Unashangaa kama kuna hela unaisubiria, Mmeshajiandaa na wamama wenzako kwamba nikipata hii tunaingiza kwenye mradi wetu. Siku unazipata zinakusukuma kwenye wax. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakusubiria muende tu mkurango. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe. Ghafla hautoki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauonekaniki. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaelewa hichi kitu. Geukia neighbor, mwambie nguvu za giza zinashawishi vibaya. Sema amina, ubarikiwe. Jamani, uongo kweli jamani? Wangapi walisukumwa nazo hapa? Leo Mungu anaenda kukuponya kwa jina la Yesu. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo leo natoka kwenye nguvu za giza. Unaweza ukawa ni mwombaji vizuri mzuri kabisa na uko ndani ya kanisa tena mstari wa mbele, lakini ukapata pesa zikasukuma zikakusukuma, yaani zikakukumbusha mganga wako wa kienyeji, ukaenda kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yameweka wazi, zinashawishi, zikamshawishi Daudi, shetani akamshawishi Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa na mume wako mzuri, unaweza ukawa na mke wako mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa zinataka kukutenganisha, zikakusukuma hata kwa usigoi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe. Zikakusukuma hata kwa usigeli ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe. Halafu zikikusukuma kwenye ufahamu wako, hazikupi hata nafasi ya kwamba huyu usigeli niko naye sahihi, nitaondoa heshima ya mke wangu, nitaondoa heshima kwa watoto wangu. Zinakusukuma, zinajaa, zinakupushi, zinakupushi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Unashangaa umekiingia mahali ambapo kesho unajuta. Sema amina, ubarikiwe. Zinakuachia alama mbaya mpaka kwenye mtaa wako. Ulikuwa unaheshimika au heshimiki tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Zinakusukuma kwa house boy mpaka anakupa na ujauzito. Na bahati mbaya wale watoto wanaotoka wanasimama wanafanana vizuri na house boy. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe. Vile vile Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho wa siku zinakuachia alama mbaya, umeua ndoa, umevuruga hatima ya watoto. Na watu wananielewa vizuri. Sema amina, ubarikiwe. Sema nakataa mihemko ya kipepo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Wewe jiulize, mbona ukiwa una hela unakuwa mtulivu, lakini zikiingia zinakusukuma. Hata hapa kuna watu ambao Mungu anaweza akasema kwamba ndio ukaona tabia zao ziko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo leo nakataa roho ya shetani inayonisukuma kuelekea mabaya kwa haraka, kwa jina la Yesu aliye hai. Watu wengi wameharibu ndoa zao kwa kusukumwa na roho ya shetani, ushawishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema natoa nguvu za giza zinazonisukuma kwenye maisha yangu. Yesu nisaidie. Ya kukipata kwa haraka haraka. Anakwambia peleka nchi, anakwambia peleka nchi, peleka nchi, peleka nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu Fanikisha hapa, fanikisha hapa. Kuna deni ambalo linakuja linakusukuma, fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi. Na ndio maana unakuta una mtiririko wa madeni. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe. Yaani unakopa hapa unalipa, unakopa hapa unalipa. Bwana Yesu asifiwe. Unakopa, ukishakopa hapa unalipa. Bwana Yesu asifiwe. Unatafuta wa kukopa hapa unarudisha kule. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda mbele unakopa, unamtuliza huyu wa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo unakuta nguvu za giza zimekusukuma kwenye cheni ya madeni, kwenye cheni ya madeni. Ukiona huyu amekuwa mkali sana, unatafuta yule, unatuliza huyu. Bwana Yesu. Kwa hiyo ni staili ya maisha ambayo unaishi, na hata pesa unapokuja kuipata ya kwako unakuta katika mikono yako hubakii hata na senti moja. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Ina maana unarudisha kwa madeni yote, unabakia kuna buku tatu. Yaani hiyo buku tatu iliyobaki sio kwamba hata ni ya kununua chai na mkate ule, ni ya kupiga hatua tena. Kuna watu imeshawakwamisha, nenda kakope, inarudi. Sema Yesu nisaidie. Sasa usipotoka kwenye huo mnyororo, hatima maisha yako ni mbaya huko baadaye. Yaani kuna mahali utalemewa, na ndio kitu shetani ambacho amekitengeneza, kinashawishi. Yaani hautulii na kitu kimoja. Leo Yesu anakufungua kwa jina la Yesu. Zinakushawishi hautulii na kitu kimoja, yaani hautulii nacho kabisa. Leo unaweza ukaanzisha hichi hata kila msingi, yaani una msingi wa 10,000. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nguvu za giza katika msingi wako wa 10,000 zinakusukuma tu hapo na 5,000 hizo zimeshakuwa, anzisha msingi huo mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Hazikuachi ukatulia na kitu kimoja, hazikuachi ukatengeneza kitu kimoja. Sema amina, ubarikiwe sana. Leo Yesu anakufungua kwa jina la Yesu. Nafasi yako ilifungwa kwenye msukumo mibaya, ndio maana una presha isiyoisha. Leo funguka kwa jina la Yesu. Haleluya. Nafsi yako ilifungwa kwenye misukumo mibaya, ndio maana presha ishi. Leo inaisha. Hebu sema, nafsi yangu imefungwa kwenye mifumo ya mibaya, leo naitoa huko kwa jina la Yesu. Funguka leo kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio maana presha haziishi. Unaishi maisha ya juu juu, uko juu juu namna, yaani namna hii, namna hii. Kuna watu ambao hawatamani usiku uingie na kuna watu ambao hawatamani asubuhi ifike. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Yaani akiona giza hana amani, na mwingine akiona alfajiri hana amani. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu anakuacha na hata kama akuache, mpe Mungu nafasi kwenye maisha yako. Usiape matatizo nafasi kwenye maisha yako. Kuwa ndani ya Kristo na Kristo awe ndani yako. Kuna mambo atakuongoza kuyafanya katika hatua zako. Kuna watu wanaomba maombi kwa tamaa zao. Hiyo ni mitego ya shetani. Haombi maombi kwa ajili ya kumtafuta Mungu, anaomba maombi kwa tamaa zake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni mahali shetani anamsukuma, anamsukuma, anamsukuma. Hana mpango na Mungu kabisa, hana nia na Mwenyezi Mungu kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema Yesu nisaidie leo. Sema natoka leo kwenye kila misukumo ya nguvu za giza kwenye maisha yangu. Yesu nisaidie.